Ndugu zangu wa Tanzania, nataka sisi Wanyanyaki tuna kauli moja tunasema vote mazi ganyanza, vote mazi ganyanza. Maana yake sisi sote ni maji yaliyo ziwani. Nafikiri kijana wangu Dr. Philip Mpango anafahamu vizuri sana hili jambo hili. Sasa kwa bahati nzuri mimi Mpango namfahamu. Wakati anaanza mambo ya uongozi na baba yake alikuwa rafiki yangu, mzee Zidori alikuwa rafiki yangu. Wakati huyu kijana alikuwa mdogo mdogo bado, nafahamu sana. Sasa Philip Mpango mpaka kuwa makamu wa rais si jambo la mchezo. Kwanza nataka watambue watu ni mtu mwenye hofu ya Mungu, namfahamu toka akiwa mdogo, mimi namfahamu. Sasa nataka nizungumzie kuhusu mto Nile. Kama nitakuwa nimekosea kutokana na uzee mtanisamehe, maana tunazeeka sasa. Ilianzisha mwaka 1999 Februari, ilikuwa tarehe 22 ilianzisha hivyo katika muungano huu wa nchi za Afrika. Na leo limekuwa ni jambo la msingi sana. Tunakutana na ndugu zetu kutoka nchi mbalimbali, wengine kutoka Kenya huko, wengine Rwanda, oh! Na sehemu zingine nyingi sana. Kwa hiyo niseme kwanza niwakaribishe katika nchi yetu ya Tanzania. Sijui mnanielewa vizuri. Na nipongeze, nimeona mawaziri wengi ambao wako hapa, huwezi kutaja kila mtu, lakini wapongeze tangu wageni wetu walipofika, mmeweza kuwapokea vizuri sana. Lakini nitakuwa sijatenda jambo jema kuwashukuru kwa kutambua kwamba niliwahi kusema kwamba nguvu kazi ya taifa ni vijana, na leo hata ukienda mahakamani huko mahakimu ni vijana, wanasheria wengi vijana, na leo tunaye waziri wa maji kijana wangu Juma Aweso ni kati ya vijana ambao wakati anateuliwa kuwa waziri, kwanza nilikuwa najiuliza huko nilipo, nikasema huyu ataweza huyu? Nilikuwa najiuliza mno, ataweza huyu? Nikasema pengine kijana wangu aliyomteua huyu atakuwa ameteleza kidogo. Sasa alipoanza kufanya kazi, nikaona mpaka wale watu walikuwa wanamchukulia Juma Aweso ni mtu wa mchezo mchezo, wakaanza kuimba haleluya, wakaanza kuimba haleluya. Kwa hiyo Juma Aweso, mimi nikushukuru sana kijana wangu, na kwa bahati nzuri una katibu mkuu. Mimi nilipo huko namuona una katibu mkuu ambaye ni mchapa kazi mzuri sana, kijana wangu Anthony Sanga, naye alikuwa kijana mdogo mdogo sana huko, alikuwa anakuja pale Butiama, kwa hiyo sasa mimi sitaki niwe mzungumzaji sana, kutokana na uzee huu naweza nikajikuta natoa na siri za serikali. Baada ya kutamka hayo, naomba niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, na itakuwa ni jambo baya sana kama sitokwenda kumsalimia, kumpa hata mkono kijana wangu Philip Isidori Mpango apate baraka zangu anapokwenda. Asante sana.
Kwa nusu dakika, Mungu amekujalia vipaji vya kuigiza sauti za viongozi. Kwa nusu dakika mpe heshima mgeni rasmi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla, niseme kwamba unafanya kazi nzuri sana, na kama imefikia kijana huyu amekusifu mbele ya watu, Amos Makalla, ukashindwa kwenda kumtunza, Mungu anakuona. Kwa hiyo mimi kama Mheshimiwa Makamu wa Rais, Kwa hiyo nimeona kwa sababu mimi kama makamu wa rais takuwa na zawadi yangu binafsi. Ni akitoka hapa kijana kuniigiza nitampatia na wenyewe mtaona. Mama Samia oye! Mimi oye! Nawashukuru Mama Dorothy, Mungu akubariki sana. Nimewaona viongozi wengine, Mama Angela Mabula, Anthony Mavunde na vijana. Nyie ndio vijana wetu. Ukisikia uzalendo wa kusapoti wasanii ndio huu, kwa sababu hatuwezi kuunda wizara. Eli James nimekuona, vijana wadogo Joketi nimekuona. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umekuja kunitunza, ni heshima kubwa sana kwangu. Pacha wangu Godwin Gondwe nimekuona, asante sana. Sitaki nile muda kutokana tuna mambo mengi sana. Baada ya kutamka hayo, naomba niwashukuru na niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni, nataka mkafanye kazi sasa.